Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele inapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo mazuri kwa wafanyakazi yaja, Samia arudisha nyongeza ya mishahara kila mwaka, aagiza waajiri wakabanwe michango mifuko ya hifadhi, waajiri wabanwe kuwasilisha makato ya bima ya afya, TUCTA ya mshukuru kuboresha maslahi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Mpango andikeni wosia kulinda wajane yatima, habari katika ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi atangaza ongezeko pensheni asilimia 100, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika familia ya mkono ya jipanga kupokea mwili, habari katika ukurasa wa 4. EAC yaita mataifa kusaidia amani DRC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TPA ya ng'ara maonesho ya biashara ya Zimbabwe, habari katika ukurasa wa 5. Royal Tour ya paisha mapato Serengeti, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, nyongeza kila mwaka ya rejea. Ni uamuzi aliyoutangaza Rais Samia kuongeza kimya kimya mishahara ya watumishi wa umma kila mwaka. Wafanyakazi wachekelea wakipaza sauti kuhusu hali bora. Dkt Mwinyi apandisha pensheni asilimia 100. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kiini cha matatizo uwanja wa Mkapa, habari katika ukurasa wa 3. Siri kamati mali za BAKWATA kujengua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Ruto Raila kuonyeshana shughuli tena, habari katika ukurasa wa 20. Ulega kutangaza mwelekeo mpya sekta ya mifugo, habari ni katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, wafanyakazi mambo yenu ni fire, atangaza kurejesha nyongeza ya mishahara kila mwaka, alisema sasa mambo kimya kimya, kumwagiwa posho madaraja mserereko nayo yaja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TUCTA yalia kodi za likizo na overtime, habari katika ukurasa wa 4. Ndoto ya kufufua NACRO yaanza kutimia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Utekelezaji asilimia 95 wa maombi ya TUCTA, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni CRDB yapata faida bilioni 133 robo ya mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 7. TRA TBS zapewa angalizo sampuli, SICPA ikipigwa faini mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. WFP ya hoji vita ya Sudan kusambaa Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika ZHC yaanza harakati za ujenzi wa nyumba 72 za makazi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni nyongeza kimya kimya, Samia atangaza mshahara mpya kila mwaka, aonya wafanyabiashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. ACT yatangaza utayari wake timu maalum hali ya siasa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Mvua iliyoua bibi wajukuu mti wamwokoa mama yao, habari katika ukurasa wa 5. Nipashe limeandika Uto amsifu mkulima kushtaki Waliotajwa CAG, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ndoto ya Samia kuifufua, habari katika ukurasa wa 7. Mstaafu bila NSSF ningehadhirika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe ya michezo limeandika Nabi aigeukia Marumo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni neema kwa wafanyakazi. Rais Samia arejesha nyongeza ya mishahara baada ya kusitishwa muda mrefu, asema serikali itaendelea kupandisha viwango vya posho, madaraja na vyeo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi apandisha pensheni 100%. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dkt Mpango aeleza umuhimu kuhusu kuandika wosia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chuo cha Mzumbe chabuni mfumo kupunguza ajali. Waziri Gwajima ataka usambazaji maji utumike kukomesha ukatili kijinsia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Royal Tour yavunja rekodi kuifungua nchi kibiashara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaiongezea NACRO nguvu ya mtaji. Mongela azipa wiki moja halmashauri kulipa mishahara, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vishkwambi, serikali ipo katika mazungumzo na mashirika mbalimbali kuhakikisha walimu ambao hawana vifaa hivyo wanapatiwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili upate undani wa taarifa hizi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho May Day, serikali yapandisha 100% pensheni kwa wastaafu, pensheni jamii nao mambo safi. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia wabana waajiri wa babaifu, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika marekebisho sheria ya habari yafika pazuri tabia, habari katika ukurasa wa 3. CCM yampongeza Dr. Mwinyi kuongeza pensheni, habari katika ukurasa wa pili. THBUB yazipongeza serikali kuimarisha mazingira ya wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mei Mosi 2023, Samia atoa siri ya maisha bora, arudisha nyongeza ya mshahara kila mwaka, habari katika ukurasa wa 3. Adaiwa kumuua mwanaye kisa analia sana, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pensheni za wastaafu Zanzibar sasa ni 100%, wengine yaongezeka 150%. CCM wampongeza, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia aikosha IMF World Bank ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo tume ya BAKWATA wajiuzuru, waeleza ugumu wa mazingira ya kazi, habari katika ukurasa wa pili. Hakuna mradi ujenzi utakaosimama Mbarawa, serikali mbioni kuweka historia EPC plus F, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TUCTA wazishtaki halmashauri 4 Arusha, RC atoa agizo zito, zadaiwa kukiuka mlolongo wa kazi ya haki, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tuligeukia gazeti ya Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho Mei Mosi Morogoro, Dr. Samia, wafanyakazi wana mchango mkubwa, ataka waajiri nchini kupeleka michango ya kisheria kwa wafanyakazi, ahidi kuboresha maslahi mazingira ya kazi, habari katika ukurasa wa 4. Uzuri wa Ngorongoro wa mkosha Fandesele, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Samia atenga bilioni 4.65 kuifufua NACRO. Dr. Mwinyi awapa kicheko wastaafu Zanzibar. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika kampuni ya SICPA inayotoa nyaraka yapigwa faini mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi, kuna rekodi inakuja, awawekea Marumo mtego na Hersi aunda kamati maalum, Manji aulizia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Dau la nusu fainali ni bilioni 1.1. Yanga ndiyo klabu pekee ya CECAFA iliyosalia kimataifa. Nusu fainali Jumatano Mei 10, Yanga vs Marumo Gallants, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mido Rivers na Rudi Da alianza na Robertinho, Nabi akamvuta Chemba, anacheza nafasi mbili. Star huyo aliyewachachafya Yanga ni kiungo mkabaji na mshambuliaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara ni Namungo vs Simba kesho Jumatano saa 1 kamili usiku. Mwanaspoti limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe katika kurasa za ndani za gazeti hili. Namungo Simba rekodi zinakataa, anguko la Mazembe sehemu ya tatu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumanne ni Arsenal vs Chelsea, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Emirates. Huku gazeti hili likiandika EPL leo Jumatano ni Man City vs West Ham, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Etihad. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti ya Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiungo Rivers akubali kutua Yanga Sports Club, afunguka kila kitu alichoteta na kocha Nabi, auzungumzia ukubwa wa Yanga Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba wabadili gia, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aanza kuwa winda wa South CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele ana jambo lake, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Erling Haaland ni rekodi tu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.